David Pasco Friji Bovu, tunachagiza mengi ya kimichezo ambayo ameendelea kuchukua nafasi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachoendelea hivi sasa, comment yake ipoje kuhusiana na katiba mpya ya Simba? Ni kweli inaenda kumdidimiza Mo Dewji, lakini ni kweli inaenda kuwa na ugumu kwenye kile kipengele ambacho cha wawekezaji wawe watatu. Atatoa comment yake, lakini pia mambo yamekuwa ni mengi sana. Dabi ya Kariakoo inakaribia, pressure imekuwa kubwa sana. Je, atakuwa ni mmojawapo ambaye tutaelekea naye Zanzibar Friji Bovu mara baada ya bodi ya ligi kuthibitisha dabi itapigwa pale Machi 1? Mtaalamu kweli kweli.
Oh, bana mimi niko poa.
Eh?
Ah, mimi niko poa ndugu yangu.
Chati kwanza.
Amna, nilikuwa kuna message unajua na appointment sehemu mmeniwahi na appointment mmenizuia. Ndo natakiwa Mmenipiga loki, natakiwa tumalize chap tuondoke.
Piga loki kwanza.
Leta maneno ndugu yangu.
Kupata bwana, mambo yametokea mengi sana. Dabi imepelekwa Zanzibar, sijapata comment yako. Katiba mpya ya Simba hii hapa imewekwa hadharani, sijapata comment yako. Kasema nitie mguu kwanza.
Kwa hiyo nataka lipi katika yote?
Yote mawili.
Tuanze na lipi? Wewe si ndo mwandishi, tunatakiwa tujue tunaanzia wapi.
Ah, tujue tunaanzia wapi. Tuanzie unyamani, katiba mpya.
Ah, katiba mpya kwanza mimi nilichoshangazwa, unajua mimi nilikuwa naongea na kiongozi mmoja hapa. Nipate muda nikasafiri kidogo nikapumzika hata nje ya nchi.
Kisa nini tena?
Mambo ya ovyo.
Ah, katiba hii.
Sasa wewe kama ilikuwa inawezekana muda wote ilishindikana nini yani? Juzi tu kauli ya mheshimiwa imetoka pale ndo katiba inakuja kutoka siku inayofuata. Bro, tunapaswa kunyooka katika kufanya kila kitu. Yaani tunapaswa kunyooka. Sisi tunategemea viongozi wetu walioko juu wafanye kazi yao in very proper way. Kila kitu kikifanyika in proper way, sisi tuna enjoy kufanya kazi zetu. Unapata vizuri? Kwa sababu issue ya katiba hii ilikuwa ni transformation ya Simba tangu 2018. Piga hesabu miaka ngapi? Miaka 8. Watu wana struggle pale. Tutatajana hapa, kuna watu wanakwamisha ndani ya timu. Mo alikuwa anasema kuna watu wanakwamisha ndani ya Simba Sports Club. Na mimi mara baada ya kupitia vipengele vya jana vile nikaamini ni kweli kuna watu walikuwa wanakwamisha. Mle mle ndani. Kuna watu wakaona kwamba transformation ikiingia tu hatuna shughuli, tunarudi kulima korosho. Tunarudi kulima pamba. Tunaanza kufuga nyuki. Yaani watu wanaanza kutafuta biashara kwa sababu transformation haitaki rundo la watu. Mnabebana kama ndizi pale. Mnasubiria mwisho wa mwezi mpeane pesa. Hamna hiyo kitu. Watu ni wachache sana ambao wataenda kufanya kazi pale. Kwa hiyo nimeamini kwamba kuna watu mle ndani ndio walikuwa wanatoboa mtumbwi. Mo kila akipiga kelele, jamani transformation vipi? Nimeshaweka hela zangu msaada. Unajua Mo alikuwa anafanya msaada sababu transformation ilikuwa haijapita. Kwa hiyo hela aliyokuwa anatoa ndio maana hata leo akisema anawadai Simba watajuta, ni mzigo mrefu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatoa pesa kama hisani tu wakati akiwa anapalilia transformation ifanyike ili yeye apewe hisa asilimia 49 ziwe zake. Ndio maana akawa wa kwanza kutoa bilioni 20. Hebu niwaulize swali. Before Mo kuja na wazo la transformation na pamoja na hizo bilioni 20 alizoziweka, nani aliyokuwa anaitaka Simba? Wewe Singano ndo nikuulize, nani alikuwa anataka Simba kipindi hicho? Simba. Simba walikuwa wanahangaika Haji Manara anasema wanaenda Morogoro, wanaombaomba kwa kina Mzee Abudi huko mvimia mia. Wanaomba hela, asubuhi wanakula miogo, wanashindia, wanafungwa, wanapigwa mande, Yanga mara amechukua ubingwa, mara Azam amechukua katikati yao. Lakini ni kwa nini mambo kupigwa mande sio tusi? Yaani kuwekwa mtu kati.
Mande. Sasa unajua.
Sasa mwa mnacheka. Dula anacheka nini Dula? Unajua Dula muuni.
Jamaa muuni sana.
Mtu anazaliwa Dar es Salaam shida tu. Kwa hiyo point yangu ni nini? Mo alikuja akawafumbua watu macho kwamba bwana, kumbe inawezekana klabu kuwa ina uwezo wa msuli wa kutikisa. Yaani just imagine pale, hapa simpigi chapuo, najaribu kueleza transformation jinsi ambavyo ilikuwa inatakiwa. Ameshaonyesha njia kwamba kumbe Simba walikuwa na feli sehemu hii, kumbe Simba walikuwa hawana mtu kama Chama, kumbe watu walikuwa hawana kama mtu kama Miquissone, kumbe kina Kagere hawakwepo, kumbe kina Rally Bwalya hawakwepo. Simba wakatano over, wakaenda zao robo finali za kutosha. Chini ya Mo wamefika hadi finali ya kombe la shirikisho. Shabaha yake, sasa shabaha yangu ni kufika finali, shabaha yangu ni kuchukua ubingwa wa CAF. Akajenga viwanja viwili vya mazoezi, fedha zinatoka kwake. Yote kwa yote alikuwa anajaribu kueleza transformation jinsi itakavyokuwa kama endapo haya mambo yatakamilika. Lakini watu walivyoona sasa Mo kumbe haya mambo anayafanya anayaweza kwa passion na nini, watu wakaanza kutoboa mtumbwi kwamba ikimalizika hii dude hii, sisi tutakula wapi sasa? Ugali utapotea na vitu kama hivyo. Jana nimependa kuona ile katiba ambapo mpaka sasa hivi ile katiba Simba wamepewa. Ile katiba Simba wanapaswa kuitisha mkutano mkuu. Yes. Lazima ile katiba ichakatwe. Kwa sababu ile katiba jinsi ambavyo tayari ipo pale, kuna vipengele lazima tayari vile vipengele ambavyo walikubaliana nao Kwenye mkutano mkuu nakumbuka Diamond Jubilee ndio iliyopelekwa kule, wakaweza kuipitisha kupitia huyu msajili wa michezo. Lakini kuna mwanasheria mkuu wa serikali ambaye yeye alishatoa maelekezo yake kwa klabu ya Simba, mambo yapi ambayo yanapaswa yafuatwe, yafanyiwe kazi na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia sasa hivi utofauti uliopo, fedha hazitaingia pamoja na mali za klabu hazitaenda kwenye Simba Holding Company tena. Kwanza lazima Simba Sports Club Limited Company Limited isajiliwe na iwe inafahamika kama Simba Company Limited. Sasa ni biashara inafanyika, sio Simba tena klabu ya mpira. Simba inafanya biashara. Vilabu vikubwa duniani vinafanya biashara. Si Simba anafanya biashara ya mpira, sio tena timu ya mpira, mambo ya kizamani wanaenda kuondoka huko. Sasa the issue is ni baraza la wadhamini ndio wanaenda kusimamia mali zote za klabu zinazohamishika na zisizohamishika.
Sahihi.
Sasa kwa maana hiyo ni kwamba lazima wajumbe, katiba kwanza ya baraza la wadhamini liweze kupitishwa, iweze kuchakatwa, lakini wakati huo wajumbe watafutwe sio chini ya 7, 5 hadi 7, ambao ndio wajumbe ambao watakuwa ndani ya bodi ya baraza la nani? La wadhamini.
Wadhamini.
Kwa hiyo sasa hivi baraza la wadhamini ndio litakuwa linasimamia maslahi ya wanachama wa Simba. Sio kwamba Simba eti kwa upande labda wa klabu ambayo inasimamiwa na mwenyekiti ndio imiliki. Kwa hapo ni baraza la nani? Sasa baraza la wadhamini linapaswa kuwa na watu wenye weledi. Hapo ndiko sehemu ambako kuna mzigo, watu wanapigana makofi pale. Uongo Dula? Pale ndo kuna makofi atalia kweli kweli pale. Sasa hela za watu ziko pale, mali za watu ziko pale. Sasa lazima Simba wakae chini, watulize akili, watafute watu wenye busara, lakini watu ambao wako au upstairs kwenye masuala mazima ya sheria. Sasa tulikuwa na teta hapa na Dula heavyweight mwanangu kabisa kwamba hapo lazima watu kama kina Rage wahusishwe. Jua Rage alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba wa kwanza. Kipindi kile amefanya makubwa Rage. Huyo Rage huyo yeye hata kwa masuala ya Samatta Simba kupata asilimia, yeye ndo alihusika.
Sahihi.
Akiuzwa kule Simba apate asilimia fulani.
Sahihi.
Ana akili sana kichwani. Sijui kwa nini walikuwa wanamtenga tenga, wanamweka nyuma nyuma wamtumie kwa mambo yao. Najua Simba nao njaa sana eh. Yule mtu kama Rage ni hazina. Mtu kama Mwina Seif Kaduguda Simba wa Yuda ni hazina wale. Wale ndio maana wanaumia kila siku akiona Simba inafungwa.
Shirikisheni.
Na hata juzi Mwina alikuwa analalamika kwa nini Mangungu hadi leo yuko madarakani. Si ndio? Hao ndio watu wenye uchungu, watu ambao wanaweza wakaoji, wakaargue vitu.
Sahihi.
Sio tu watu wamekaa pale kimbelembele, mara Magori anachukuliwa na Mangungu anapelekwa ndio kwa tu mkutano eti. Wanaongea masuala ya kadi wanachama. Wewe Magori, wewe ni mtu mzito kwenye bodi.
Sahihi.
How come unaitwa tu mnapelekana huku na huku. Mara mnachukuana mnapelekana ile kadi za wanachama. Mo hajui, Mo anakuja kuuliza pale chini.
Anakuja kuuliza.
Mwisho wa siku bosi wako ambaye amekuwa hicho kitengo hajui, anakuja kuuliza yuko Dubai. Baadaye transformation imefikia wapi?
Sawa. Sahihi.
Naongea habari za kadi za wanachama, mlisahau tulikubaliana nini? Transformation ifanyike ndipo kadi za wanachama zipatikane. Mo anauliza, Mo akili iko kichwani.
Sahihi.
Ndio maana yeye ni tajiri namba 1 kijana Afrika. Sasa point yangu ni nini? Mtiti mwingine uliopo ndani ya Simba ni wawekezaji watatu.
Ah, Pasco.
Mtiti wa kwanza nimekuambia hapo tayari kuna watu wanaweza kukosa maisha pale. Mtiti wa pili nimekuambia ni bodi ya wadhamini, lazima wawepo watu wenye weledi.
Yupo Mo pale bado wawili na maana.
Bodi ya wadhamini nasema, sio bodi ya wakurugenzi.
Of course iko kipengele cha pili umezungumzia upande wa wawekezaji sasa.
Sasa ndio nakuja huko, lakini nimesema tunaanza kwanza huku upande wa bodi ya wadhamini. Watafute watu wenye weledi, watu wenye uchungu na ile club, lakini fedha zote zinavyoingia lazima mambo yao yanaidhinishwa on paper brother, documented.
Sahihi.
Yani vitu vyo documented. Sio tu pesa leo Dula amekuja bana amepewa nauli, haijabi documented.
Hajasainiwa.
Hata mwandishi wa habari akija kucover story yake ikitoka 5,000 20,000 lazima watu wa sign pale.
Sahihi.
Imeenda kituo fulani cha radio wamefanya coverage 1 2 3, na hakuna mwandishi wa habari anapaswa kufanya kazi ya bure tena ndani ya Simba. Kwa sababu ni biashara tayari.
Sahihi.
Siwezi mimi nikaanza kurusha habari zako wakati wewe tayari na mamilioni ya pesa mzigo unaingia pale. Si ndio? Naelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya transformation. Sasa mtiti nitakuja kuelezea faida ya transformation, lakini mtiti unaanzia kwenye hawa jamaa watatu.
Kina nani hao?
3 suitors, one husband.
Tunarudi sasa huko tena.
Ulishawahi kusoma ile Dula, 3 suitors one husband? Ulishawahi kusoma hiyo?
Mke unasema
Waume watatu nini?
watu waume ni one husband, ina maana watatu alafu mume ni mmoja.
3 suitors one, yani suitors wako wawili, watatu. Mume ni mmoja. Wanapaswa kumhudumia nani?
Mwanamke
Yaani mume mmoja anapaswa kuwahudumia wanawake?
wanawake watatu.
Ndio hiyo. Hii ndio hiyo kipengele kwenye hisa asilimia 49. Yaani Wanawake watatu wanapaswa kuhudumiwa na mtu mmoja, kwa maana wanawake watatu wahudumiwe na asilimia. Yaani hao sasa wanawake ndio wageuza wanakuwa wanaume watatu ambao ndio wanaingia kwenye hizo hisa asilimia 49, wakamhudumie Simba Sports Club. Yaani Simba akahudumiwa na wawekezaji watatu. Unapata vizuri? Mtihani unakuja hivi. Hisa ziko asilimia 40 ngapi? 49.
49.
Kagawanye mara tatu unapata kila mtu anabidi apate asilimia 19 19. Pointi 3 3 3 3 3 na ushei. Nilikuwa napiga ni 16 sio 19. Yaani ili kila mmoja aweze kupata chochote kitu pale. Sasa hivi haitwi hisa tena asilimia 49. Inaitwa chochote kitu.
Chochote Ah.
Ila kata kaka. Ila kata sana. Kutoka asilimia 49 Mo mpaka ameshawishika akaweka bilioni 20 akajenga na viwanja viwili vya mazoezi pale.
Mpaka chochote kitu. Lakini wapi?
Na akawa anaweka bilioni 3 mara bilioni 7 kwenye usajili, alafu inakuja kutoka 49 mpaka chochote kitu bro, inakata sana. Imagine Isa Dula anacheka sana. Isa asilimia 49 gawa kwa tatu unapata asilimia 16.33333 mpaka mwisho.
Kila mmoja.
Kila mmoja. Unafikiri ni shilingi ngapi hiyo? Kuna hela hapo?
Ina maana hela hamna.
Mgawanyo huo unaenda kukata, kupunguza ile roho, spirit ya upambanaji ambayo Mo alishaiweka ndani. Sababu katiba inabainisha kwamba inapaswa kuwa na wawekezaji watatu kwenye klabu.
Sahihi.
Lakini hebu tuende Chelsea au tuende Liverpool au tuende vilabu ambavyo vimeendelea. Kuna waliochukua hisa kwa ngapi?
Of course.
Labda Dula unaweza kunisaidia. Wako wangapi Dula? Waliochukua hisa wako watatu. Chelsea alikuwa nani? Roman Abramovich, si ndio? Tuliona Chelsea ilipofanya ichukua mataji back to back, ikachukua na UEFA, sio? Lakini hii kuingia watatu, mimi sikatai wala sipingi, ila mimi na mtazamo tofauti. Lazima sheria na kanuni ziundwe kwamba hawa wanaokuja kuchukua hizi hisa, kununua hizi hisa 49 wanapaswa wawe na mrengo upi? Mrengo hapo nauzungumzia.
Sahihi.
Kwa sababu na vigezo vipi pia? Mo amejitanabaisha kwamba ni shabiki lialia wa Simba na ndio mfano. Yaani leo tunazungumzia Mo ndio mfano kwa sababu yeye ndio amechukua ile Simba ka breakthrough akaondoka nayo. Sasa je, wengine watakaye kuja watakuwa na Mo kama wa Simba? Je, watakuwa na mapenzi ya dhati kama Simba? Je, watakuwa na maono au muono unaofanana? Vision inayofanana? Kwa sababu ni kweli watu wanaenda pale kuweka mpunga. Lakini je, kwa sababu signatures zitakuwa zinatakiwa pale. Kuna muda, kuna watu, kuna mmoja tu anakuwa anakwamisha mchakato. Yaani lazima tu vurumai itatokea pale. Je, kuna watu ambao wanaweza kuwa na moyo wa uvumilivu? Miaka 8 hawajapata transformation mpaka leo Mo bado ameng'ang'ania yuko pale. Kuna wengine wanaweza kuwa na subira. Kuna baadhi ya vitu vikienda tofauti wanaweza wakawa na mapenzi. Labda vigezo viwepo kwamba asiwe na chembe chembe za uyanga ndani ya kwenda kuchukua hisa.
Kwa watu wengine labda wengine wanaweza kaenda kwa Yanga, wakaenda kuvuruga mambo pale.
Watu wanajipenyeza kaka kwenye chochote kitu. Kwa chochote kitu watu watajipenyeza kaka.
Ah, kwenda kuvuruga tu.
Watu watajipenyeza.
Mipango isikae sawa.
Si ili mradi tuna hela. Mtu anajipenyeza pale. Yaani kuna mtu hajawahi kuvaa jezi ya Yanga wala hajawahi kujitanabaisha kama ni shabiki wa Yanga, lakini ana chembe chembe na ana ile spirit ya Yanga Afrika. Kwa hiyo anaweza akasema mimi naenda tu pale kuvuruga mipango. Naenda kuchukua zangu chochote kitu, hisa zangu asilimia 16, alafu mimi kazi yangu ni kutoboa mtumbwi tu. Ni kuvuruga vuruga tu.
Kuvuruga mambo.
Hakutakuwa na transformation. Alafu transformation ya Afrika jamani, ya Watanzania, sio Afrika, ya Watanzania. Hivi kweli itanyooka kwa mtindo huu? Sababu Watanzania wote sisi tunapenda kurudishana nyuma.
Sahihi.
Hatupendi maendeleo. Ukiona kuna mtu anaondoka hivi na Mo rangi nyeupe, ndio maana unaona hata mtu ana yuko smart. Sisi wengine ndugu yangu, chochote kitu ile tumeiona pale, tunaenda kwanza kwa kufikiria mambo mawili. Kwanza nipate zaidi, pili ni vuruge vuruge tu mambo. Sasa sio sawa sawa.
Sahihi.
Lazima utaratibu usukwe, ijulikane kabisa watu wanaenda kuchukua hisa wawe na vigezo gani.
Wawe ni watu wa aina gani?
It's better hata mtu akachukua hisa mtu wa nje, kwa sababu watu wanakuja kuinvest hapa, watu kutoka nje. Uongo kweli?
Sahihi.
Wachina si wanakuja hapa? Magorofa yanajengwa. Kuna hoteli moja iko tu pale Bamaga, ni Mchina ile, ukipita ni chakula cha Kichina, mimi nakulaga pale. Najifunza hata kuongea Kichina pale.
Sahihi.
Kwa sababu Wachina wamepewa room ya kuja kuinvest hapa nchini na watu mbalimbali kutoka nje. Sasa kama inawezekana Simba waende wakatafute wawekezaji wengine wawili nje. Hakuna haja ya wa hapa ndani. Kwa sababu watavurugana tu. Yaani wataanza kumvuruga Mo pale, Mo ajichomoe.
Sahihi.
Na mimi nakwambia kama Mo mambo ataenda hivi, hawezi kubali hisa asilimia 16 yule mzee.
Sahihi, mambo yatakuwa ni magumu.
Amefanya mangapi? Kaweka kiasi gani ndani ya Simba pale? Amewasaidia mangapi? Alafu leo just from nowhere mkate na keki imenona ile pale, buffet limekubali, ndo watu sasa eti wanapewa na wenyewe nafasi. Kwamba sasa na watu wanapewa hisa. Lakini mwanzo Mo alikuwa anajua anazibeba zote yeye peke yake. So mimi nafikiri huu mchakato ni mzuri, lakini unaweza kwenda kutengeneza mgawanyiko ndani ya klabu ya Simba.
Sawa, tunaenda Zanzibar.
Eh?
Zanzibar tunaenda.
Kufanyaje sasa?
Dabi ya Kariakoo.
Dabi.
Ah, ushasahau tena kwamba
Bodi ya ligi na TFF wasio wanaendeshwa na Yanga. Hataki mambo ya kizamani sisi.
Ah, basi. So umesema hii haikwepeki?
Na kupiga makofi ujue. Wewe umeniuliza swali?
Eh.
Uwe na utulivu. Mimi sukari ikipanda uniache. Nasema au na wewe umeanza kutumwa ukija wangu ni chokonoe chokonoe.
Nakusikiliza.
Haya, nasemaje? Bodi ya ligi na TFF wasikubali wao ndio wao wanapandwa kichwani na Yanga. Sikatai kwamba dabi kupelekwa Zanzibar kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanapaswa kufanyika. Kuna mashindano ya Qur'ani pale uwanja wa Benjamin Mkapa hiyo tarehe Machi. Si ndio? Machi 1. Lakini waliopaswa kutoa taarifa mapema ni nani? My point is sio kwamba kupeleka dabi, ingepelekwa hata na Ngwanda sijaona. It's not big issue to me. Issue aliyotoa taarifa wa kwanza ni nani?
Alikuwa Ally Kamwe.
Why Ally Kamwe atoe? Yeye ni yuko kwenye bodi ya ligi pale. Yuko TFF. Tunafahamu uwanja wa kwanza uliotangazwa. I'm not crazy, I'm not mad. Mimi naongea vitu vilivyonyooka bro, mimi huwezi kuanzisha matongo pole. Weka mic vizuri hapo mdomoni. Sogeza mic juu.
Nakusikiliza.
Punch ifike.
Sukari imepanda.
Punch ifike. Bodi ya ligi kupitia ofisa habari wake alipaswa kutangaza mapema kwamba bana, dabi ya Kariakoo awali tulitangaza itachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio ratiba iliyokuwa inafahamika. Haitafanyika Machi mosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na uwanja utakuwa na matumizi mengine. Ule ni uwanja wa serikali, sio? Sasa na angebainisha tu kwamba kuna mashindano ya Qur'an ambapo nafahamu ni Qur'an tukufu na ni moja ya vitu ambavyo mimi navisupport sana katika imani ya Kiislamu. Wanafanya jambo la kiungu, jambo la muhimu sana. Lakini bodi ya ligi walipaswa kuwa mbele front kwamba bwana